Karibu Tuzo Online.
MZARAMO, dabi inakuja na mgeni rasmi anatangazwa ni Kibu Denis. Hii ina maana gani kuelekea dabi? Mgeni rasmi awe Kibu, Kibu D.
Dabi iliyoisha kwenye NBC Premier League. Kibu ndo alikuwa kama shujaa, Kibu ndo aliitika kwenye mitandao yote. Yaani Kibu ndo alikuwa habari ya mjini. Watanzania wote na wasio Tanzania walimjua Kibu ni nani. Sasa tunakwenda kwenye ukumbusho, kumbukumbu. Umeona tunaenda kuifanya tena birthday. Kwa nini yeye asiwe mgeni rasmi? Lazima Kibu. Na ikimpendeza Kibu na uongozi wake, basi akiwa anakuja, akiwa anashuka pale, ashuke na suti na tai.
Ikimpendeza.
Ikimpendeza wakati anashuka kwenye basi, anakuja ashuke na suti na tai, alafu apite huku, kwa sababu muda utakuwa bado, apite huku kwenye mashabiki wake wa timu yake, awe anawapunga mikono, na mechi ni ya kwetu.
Kama mgeni rasmi.
Naamini linawezekana. Kwa kuwa tushasema mgeni rasmi ni yeye Kibu, basi akishuka na suti yake kabla ya kwenda vyumbani apite pale, basi wampeleke, awe anakuja tu anazunguka upande wa Simba huu, anarudi upande huu, anapungia mikono, mgeni rasmi tumemuona, basi anaingia anaenda kusaula kwa maandalizi ya kuja kufanya kazi ambayo alotumwa na wana Simba. Unajua Kibu alidhihakiwa sana, ndio maana hata alipofunga lile goli ukaambiwa mtangazaji aliyokuwa anatangaza anakuambia usimkatie tamaa, na yeye akaenda kama Didier Drogba. Didier Drogba, si umemuona ile alivyokuwa anaserereka?
Teleza. Na tunaona mvua mapema sana.
Akawaambia kwamba
Kuna dalili za kuwepo hadi siku ya dabi ni?
itikadi yake tu Mwenyezi Mungu, ukiwa na timu nzuri basi hayo mengine hamna, hayo mengine kama nani tu, lakini ukiwa na timu nzuri, basi hivi ni vitu vya kawaida. Kumfunga mwenzako ni vitu vya kawaida ukiwa na timu nzuri.
Mvua ni neema ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuikataa.
Kwa hiyo hauwezi kuikataa neema ya Mwenyezi Mungu, maana sio mechi kesho, mechi bado Jumapili, na imenyesha leo na jana, bado inasafisha uwanja tu, kinakuja kitu kikubwa kufanyika.
Na imenyesha mvua leo siku tano tano.
Kwa hiyo acha tuone. Unajua mwenye timu nzuri ndo ataenda kupata matokeo. Kwa hiyo tunaangalia baadhi ya wachambuzi 80% wanakwambia timu nyingine nzuri, na wengine 30% wanasema hii nzuri, hata kama imefanya makubwa, lakini uzuri wake inakuwa hauonekani. Umeona? Kwa hiyo
Lakini kwa nini wote waseme timu nyingine ndo nzuri kuliko ya kwenu pengine? Hauoni pengine kuna ukweli kwamba wenzenu wamekuwa bora zaidi?
ndo ukweli wake sasa unaenda kuamuliwa pale kwa Mkapa.
Jumapili
Ukweli wake, kwa sababu kuna mtu ameenyeka zaidi ya mechi mbili, ameenyeka zaidi ya mechi mbili, lakini akatafunwa mechi moja. Kuenyeka yani kupata ushindi mwembamba kwa tabu, lakini kuna mwingine ametafunwa. Sasa huyu asiotafunwa na akacheza mechi nyingi kwa sababu hawa wachambuzi ukiwauliza wanachokwambia kwamba Simba inaruhusu magoli, mbona inaposhinda hawasemi lini tulitoa draw? Maana unaruhusu magoli alafu unafunga, huoni hiyo timu hatari, unatakiwa kuikalia mbali. Yaani unaruhusu magoli, wanasema oh, inaruhusu magoli, sasa hatushindi. Ukiruhusu si unatakiwa utoke uwanjani umefungwa.
bado mnashinda.
Na hawa hawa ndo wanaotupangia sie kikosi. Hawa hawa wanamtaka Fili aanze, hawa hawa wanamtaka Klamo acheze, hayupo. Umeona? Hawa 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 wengine hawa wapinzani wanamtaka Klamo. Umeona? Lakini huwezi kumuona hata mwana Simba mmoja akakwambia mbona Jonas Mkude achezi, mbona Makudibela akiingizwa
Mkude tena.
Yaani kwa upande mwingine.
timu ishapata matokeo. Yaani huwezi kuona hiyo, mtu wa Simba anakwambia hivyo. Au kakae bwana, kwani unadhania wana Simba hawajui kwamba wao wamesajili midunduka? Simba kwani wewe hujui?
Wamesajili midunduka yao yao au Uzengeli au Pacome.
Unaweza ukaona wanaoanza, kwa sababu wasioanza wote ni madunduka, kwamba hawana kiwango. Hafizi Konkoni, wewe unaweza kumpanga hata KMC wakiwa wanacheza hapa, kama wakipewa kwa mkopo hawampangi.
Ameshafunga magoli mawili yule kwenye ligi.
Yale kwenye zile tano. Nakuuliza kwenye zile tano. Kwenye zile tano Messi tika mbani tatu kusiondoke na mpira.
Yaani wale hasa sio wanapiga tatu.
Mie najiposition vizuri, nikipewa nimeua naenda kushangilia. Ha!
Ahmed anasema ile mechi ya Singida Yanga kastreka pale yakosa. Ile mechi.
Si kwa sababu walikuwa wanacheza pale pale nale nale, akidaka inapigwa kwa beki kaidaka, si anaweka kwenye nani kule pembeni anapotagia kuku. Kwa hiyo ina maana kawaida, ina maana akikwambia hiyo hiyo si nale nale zilikuwa nyingi. Lakini hapo hapo wasikii kwamba bwana Gift Fred apangwi, wanagombana, hawasemi.
Beki linatisha.
Mwanzo walikuwa wanasema, wanakwambia kwamba beki katili, mimi nikamwita Kishandu wakati wanamposti.
Hajui kucheka kabisa yule.
Hajui kucheka. Unakumbuka? Sasa hivi unamuona hata wanamuongelea, lakini Simba hatuongelei. Kazi kuongelea wao Fili achezi, sijui ana tatizo na nani na nani. Mwenye wasiwasi ndo mwenye shida. Umeona mechi tatu hizo, kocha anakuja kuangalia mfumo. Sasa mfumo utaupata. Robertinho mjanja kama siafu, akipanda mguuni umuoni, lakini akifika kuna kuashua, yala, unashangaa mguuni kapita wapi. Umeona ile mechi tuliocheza na EF, mwanzo akapiga mandi, lakini nyama utafuti, ilipigwa mandi. Tukaja kipindi cha pili pila kokoto. Kwa hiyo yeye anafikiria hapa ni bebe lipi, la mandi au mpira kokoto.
Kwa hizo ni mbinu za kumchanganya.
Tukaja tukacheza na wale zote mbinu za kumchanganya na Waarabu. Ukaona hapa ilipochezwa ilipigwa basmati, lakini ikaenda kule ugenini ikapigwa basmati nyama nyingi, akataka kufa yule.
Ugeni.
Kwa hiyo bado akiangalia hizo mechi nne huku kule kule kule, anakuwa ajui aanze vipi, utamkaba nani, utamkaba nani.
Gamondi mwenyewe anasema kwamba anataka wachezaji wake wacheze kama wako mazoezini, yani wa relax, wacheze wana enjoy boli.
Kule Yefu hakuweza kucheza anayo enjoy. Wewe unacheza na timu inayocheza na timu ambayo timu inayochukua klabu bingwa ndani ya miaka mitano mfululizo mfululizo, anaomba po. Yani tunafunga, tunafunga, yeye ndo anachomoa. Yani tunafunga, yeye ndo anachomoa. Sio hapa tu, hadi kwake tunafunga. Hapa kabla hatujacheza nao walitokea mpaka wao walikuwa wanafurahi, wanasema Simba ikipata goli mbili tu au goli moja wakatoa na ahadi. Unajua Simba sio watu wa ahadi, eh? Sijuzi nimeona mnawahoji mashabiki eh? Si mliwaona mnawahoji wametoa ahadi nyingi. Sasa huku sio Simba, Simba hatuko hivyo. Umeona shabiki mmoja nimemuona hapo, nani mnamuita shetani wa Yanga sijui. Mwanzo alisema tumngoe meno yote, lakini sio wana Simba hatutaki hayo. Hatukung'oi. Endelea kutoa ahadi. Lakini baada ya kushinda kuja akasema mganga akawaongopea, wamelala makaburini utupu. Ile ikaulizwa tena, mmelala utupu, mganga akatuongopea. Sasa sisi tunaokuwa tunajua tafsida ya Kiswahili utupu, yani walienda kulala makaburini uchi. Ndio maana alijiaminisha kwamba lazima waning'oe meno. Na sio yeye tu, mashabiki wengi waliweka ahadi wa Yanga, Simba leo anakufa, na walikaa kuja kumwangalia Profesa Robertinho anafungwa pale Oliveira, lakini akachukua pointi tatu zake huyo kati ya mkobani kaondoka.
Anaendelea kudunda.
Anaendelea kudunda. Mimi nakwambia Simba hii unaweza ukashangaa hadi tunamaliza ligi draw watu wasipate.
MZARAMO, kwa upande wa pili mnaenda kwenye dabi, kuna watu wamekuwa wamewaka kweli kweli, Aziz Ki, Maxi, hakuna mchezaji yoyote ambaye wewe umeanza kupata hofu hivi unaona huyu atatupa tabu kweli kweli kwenye dabi?
Hao waliwaka kwenye 5-5. Kwenye 5-5 ndo ukaona subiri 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 subiri.
Mechi mbili zilizopita Maxi kati ya mbili, Aziz Ki tatu.
Kwenye zile 5-5 zile ndo zimempa morali ya yeye kuwaka. Sawa sawa eh? Hiyo mechi aliocheza na Singida, mechi anacheza na Azam, matokeo yanakuwa yale yale. Wewe uyaoni? Na lazima golini goalkeeper awe kapakasiagi kwenye gloves yake. Yanakuwa hivyo hivyo, lazima goalkeeper blue band ikae kwenye gloves iteleze. Na matokeo yanakuwa hayo hayo 3-2. Na njia inayokwenda lazima wale watangulie, alafu mwisho wanakufa. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, hizo mechi sio za kuzihesabu, kwa sababu ili mtu umwachie afunge namba 6 lazima alegee. Si anachelewa kukaba na kipa anaingojea, ndio hiyo tuliokubaliana. Hey, Kwa hiyo kufunga ni kawaida. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Ukiwa na namba 6 bora, una namba 8 bora, una namba 4 bora Wanajulikana ukiangalia Chef.
Kama nani hivi bora, wataje kabisa.